Grupus wapo tena look cook, wapo cute zaidi yako, naweza sema mie mzushi laini kama sufi, ngozi yako mafundi yako, sina budi kuja kwako mwenzako na kombo rudi, sijala tangu juzi, siwezi lala bila movie kama follow man confuse mie wala sina chuki, suti zapo kama ni harusi ndo unataka, haujuti, mi ni rapa hapo napata saruti, they shoot pa. Hii ni moja kati ya mistari ambayo inapatikana katika moja ya ngoma yake itwayo Danger, ambapo FID Q Farid Kubanda aliweza kuelezea hisia zake kuhusiana na mpenzi ambaye anampenda, na of course aliwish kuwa wife material wake, ukilingana kwamba FID Q ni moja kati ya wasanii ambao ni kioo cha jamii. Kitu ambacho kilitarajiwa kwa muda mrefu au kilisubiriwa kwa muda mrefu ni kitendo chake yeye Farid Kubanda kuweza kutangaza siku ambayo atamuoa baby mama wake ambaye ni Cheusi Dawa. Na usiku wa kuamkia leo FID Q ameweza kufanya jambo moja kubwa ambalo ni la kihistoria kabisa. Ukizingatia watu wanapokuwa wanaishi, kuna vitu ambavyo ni vitatu vinazingatiwa zaidi katika safari ya maisha. Ukitoa swala la kuzaliwa na swala la kufa, habari zaidi huwa ni swala la kuoa au kuolewa. Usiku wa jana FID Q ameweza kumvisha pete baby mama wake Mama Cheusi Dawa na kuweza kusurprise watu wengi na kufanya watu wengi waweze kushangaa, kumbe na wagumu wana uwezo wa kufanya hiki na hiki, hakuna mgumu mbele ya mapenzi. Kitendo hicho cha Farid Kubanda kimeweza kushangiliwa sana sana na mastaa mbalimbali nchini. Mojawapo kati ya mastaa ambao wameweza kufurahishwa na kitendo hicho ni mwanadada Rosa Ree ambaye pia ni mwanamuziki ambaye amefanya kazi na Farid Kubanda kwa siku za usoni na kuweza kufanya poa zaidi, ikiwepo ni ile goma lao linalozidi kubang sana kwa saizi. Ameweza kuposti picha ya FID Q ambayo ilipigwa usiku wa jana akiwa na baby mama wake na kuweza kuisindikiza na caption isemayo "My brother is getting married to one of the best souls I ever met." Yani Mama Cheusi akawa amemtagi pale akatupia emoji ya love na kisha akasema "The very day I met you I felt the right and warmth in your heart. The little FID Q", kwa maana ya FID Q kamtagi pale akasema "You are the world's toughest but at the same time soft person. You both deserve all the happiness the world has to give. Na wapenda sana fam." Akadondoshea milavu ya kutosha pale akamwagia Farid Kubanda na baby mama wake Cheusi Mama. Lakini baada tu ya FID Q kuwa amepost picha za kuonesha tukio la jana, aliweza kuibua shangwe nyingi kutoka kwa mastaa mbalimbali Bongo, na mojawapo akiwa ni Bidazan aliweza kumpa pongezi kwa kuandika "Congratulations Farid", lakini pia Mwanafa pia alisema "Brother, hongera sana, karibu ukubwani." Kuna Jinako pia ameweza kuposti na kushangilia akiandika "Mkubwa na kuiga." Yankila Msodoki pia ameweza kumcongratulate father kwa kusema "Congratulations father na mama Cheusi, Mungu awasimamie inshallah." Ukitoa hawa watu pia kuna watu kama Professor J ambaye ni mbunge wa Mikumi na mwana hip hop pia ambaye yupo kwenye ndoa kwa muda, kuandika "Hongera sana mdogo wangu, hiyo ndiyo tofauti kati ya wavulana na wanaume, karibu kwenye chama la wana." Salama SJ amesema "Hongera Fid." Sogdogi kashangilia. Kuna watu kama Nat E Brand pia kamcongratulate na watu wengi kibao wameweza kufurahishwa na tukio kama hilo. So FID Q ameweza kuvunja ukionyesha kwamba yeye ni mwanaume na so tena mvulana. Heko, hongera sana kwa Farid Kubanda, kwa FID Q kwa kuweza kufikia hatua hii hapa. Inshallah Kally TV inaweza kukuombea mengi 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 pamoja na Watanzania kwamba muweze kufunga ndoa na tuweze kula pilau la kwenu pia. Hala, endelea kuwa nasi kwa habari za moto moto Kally TV. To follow, share na subscribe katika channel yetu Kally TV.